Ile draw kubwa na ya mwisho ya kujishindia nyumba kutoka Global Publishers ndo hii hapa. Mwisho wa mwezi wa sita, msomaji mmoja wa magazeti pendwa lazima alale kwake. Yahoo! Changamkia fursa hii adimu, ubadili maisha yako kwa kununua magazeti pendwa ya Global Publishers kwa shilingi 500 tu. Kusanya kuponi nyingi zaidi, kisha ziwasilishe kwa wakala aliye karibu nawe nchi nzima. Zawadi mbalimbali tulishatoa kwenye draw ndogo ndogo, sasa ni zamu ya kushinda nyumba mpya. Draw ya mwisho ya Shinda Nyumba ni Alhamis ya Juni 30 mwaka huu. Kusanya na tuma kuponi zako sasa, ujishindie nyumba na zawadi nyingine kibao.
Alikuwa anaitwa Mami Venance. Alifariki akiwa hospitali ya Muhimbili. Baada ya hapo tulihifadhi mwili na kurudi nyumbani. Lakini kuhifadhi sikuhifadhi mimi. Alikuwepo, maana nilikuwepo na mamangu mdogo na mdogo wangu. Yule mdogo wangu ndo baada ya tukio lile kutokea ikabidi mimi nirudi nyumbani. Wao ndo wakaendeleza habari za kuhifadhi mwili. Walipomaliza process hizo, kwa mimi niliporudi nyumbani ikawa katika ile harakati za misiba nini. Hasa tulihifadhi, alikufa ilikuwa siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili saa 6 mchana. Jumapili saa 6 mchana. Kwa hiyo habari tukaja nyumbani kwa katika habari za kukaa nini kupanga habari za mazishi, ikawa ni siku ya Jumatatu na Jumanne. Jana Jumatano ndo ikawa siku ya kuzika. Lakini sasa niseme kana kwamba mimi sikwenda Muhimbili kuchukua mwili. Mhusika ni mume wangu na hivi sasa hivi hayupo, katoka. Nadhani yeye angekuwepo ndo angeeleza zaidi kilichojiri kule Muhimbili. Naongelea mimi kilichonijiri nilichokigundua kuwa hapa nyumbani kuwa sio mwili wa mwanangu. Ilipofika mida ile wa kuaga maiti, katika kuaga nilitoka nje maiti, maana ilikuwa hapa nje. Aliyegundua wa kwanza alikuwa ni mtoto wangu mdogo ambaye ni wa mwisho mwenye umri wa miaka 11. Ndo aliyegundua kwa haraka zaidi na kusema kuwa huu sio mwili wa dada yake. Baada ya hapo na mimi ndo ilipofikia wakati wangu mimi kunyanyuka kusema sasa nimwangalie mwanangu, kufunua, ndipo kweli nikagundua sio mwanangu. Basi ndo tukaamua kuchukua process za kumrudisha maiti Muhimbili. Kufika Muhimbili tukaambia tumerudisha maiti kwa sababu maiti sio ya mtoto wangu. Wakaniambia kwa nini sio maiti ya mtoto wako? Kwani mwanao anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa Mami Venance. Wakanionyesha ile kadi ambayo ilikuwa, maana mtu akifa sio anawekewa kadi kifuani. Nikamwambia sawa, hiyo ni kadi kama kadi, lakini huu mwili sio wa mwanangu. Wakasema mbona kama sio mwanao? Wananiambia mwili ni sio wa mwanao, una uhakika? Nikamwambia sio, na uhakika kwa sababu natambua mwanangu alivyokuwa ni mgonjwa, alipata jeraha kipindi anaumwa, alipata kidonda kwenye paja. Kile kidonda aliuguza kidonda lakini kikaja kikapona. Kwa hiyo yani kithibitisho tosha, sikutaka kuambia labda ana alama hii kidole kinafanana na nani wala nani. Kithibitisho tosha, naomba mnifunulie mwili huu niangalie lile kovu la kidonda. Kama anacho itakuwa ni mwanangu, lakini kama hana hicho kidonda sio mwanangu. Basi wakatoa ile maiti kwenye jeneza, tukaipandisha juu pale, kufunua sio mwanangu. Na isitoshe mwanangu ni mweupe. Ile maiti iliyoko imetobolewa pua, mwanangu mimi hajatoboa pua. Na yule ni binti mkubwa tu. Kwa hiyo ndo hapo nilipogundua kuwa ile sio mwanangu. Ndo nikamwambia ninachokihitaji, nahitaji mwanangu. Je, mmempeleka wapi? Wakasema subiri tutafute. Tulienda pale, ilikuwa mida ya saa 6 mpaka saa 10.
Hakuna jibu tunalopata zaidi kutuambia subiri, subiri. Mara ya mwisho akatuambia subiri, kuna daktari ambaye tunamsubiri aje. Imefika saa 10 hakuna daktari tunayemuona, mara tunaona wenyewe wanahangaika na process zao za kutaka kufunga ofisi. Kilichotokea pale, sisi tuliamua kwenda polisi. Tulianzia na polisi ya Msimbazi. Msimbazi wakasema inabidi muende Salenda. Tukaenda Salenda Bridge pale. Tumefika pale tukaeleza maelezo, lakini wakati walieleza maelezo sikuwepo mimi, aliingia wifi yangu kueleza maelezo hayo. Wameeleza, nadhani walieleza vizuri tu ilivyokuwa, lakini ndo hapo polisi wale wakatuambia mrudi Muhimbili, muende kwa wakurugenzi wa pale mochwari. Kama watawasumbua mtaenda ngazi nyingine. Basi ndo tumefika pale, ilikuwa mida saa 12 kuelekea saa 1 jioni. Tukafika pale tukawakuta wale watu. Lakini tukakuta na wababa fulani kama watatu hivi. Hatukuwafahamu. Sisi tulijua tu wale watu ni watu wanaokuja labda wanaokuhifadhi miili yao. Tukaingia pale, akaitwa mume wangu na shemeji zangu wawili wakaingia mle ndani. Kidogo akaja wale wasaidizi wa pale mochwari, mmoja akasema na nyinyi wote ingieni humu ndani. Tukaingia mle ndani, wakatuingiza kule ndani, wakawa tumekalishwa kama baraza fulani ya kuelezwa kitu kilichotokea. Fika mle ndani wakatuuliza majina, kila mtu akajieleza jina lake ilivyokuwa nini. Basi tukajieleza, kila mtu akaeleza nani ni wa marehemu vipi. Lakini sisi pia tulishangaa kusikia kwanza wale watu ambao watatu tuliingia nao, nao walijieleza kuwa ni fulani bin fulani ambaye marehemu yule tule ambaye tuliomchukua kumbe anaitwa nani? Teresia. Kwa kweli sikumbuki ni Teresia nani, lakini tunajua tu Teresia. Wakaanza kuwauliza, ndugu wa Teresia, hebu tuelezeni ilivyokuwa. Ndo pale sisi tukaanza kunukuu, ina maana kumbe maiti yetu imebadilishwa na hawa hawa. Wakasema sisi kweli ni ndugu wa Teresia ambao huyu binti alichukuliwa akiwa kama msichana wa kazi huko Mtwara. Baada ya kuchukuliwa akaletwa Dar es Salaam kuja kufanya kazi. Baada ya kuletwa kufanya kazi, ni mwanadamu, bahati mbaya nzuri naona ndo aliumwa, akalazwa, hatimaye kufa. Lakini sasa wale wa ndugu zake wako huko Mtwara, wakaiwa akabidi apigiwe ndugu, sijui ni walipiga na simu, nadhani ndo wakaambizana kuwa ndugu yao amekufa. Wakasema tunaomba maiti yetu iletwe huko Mtwara. Sasa ndo wale tukawauliza, sawa, kama ndugu yenu alikuwa, ina maana mpaka maiti mnaichukua mnaifikisha Mtwara, hamkuitambua kama huyu sio mtoto wenu? Wakasema wale sisi hatukuitambua kwa sababu sisi hatukuwa hatumjui ni nani. Nikamwambia sawa, kama hapa nyie hamkumtambua na wale wahusika ndugu zake kule nyumbani hawakutambua, mbona sisi tumetambua na tukairudisha? Ina maana wao hawakumtambua mtoto wao? Wanasema hawakumtambua. Tukaambiwa na maana tayari mami alikuwa ameshazikwa siku ya Jumanne saa 7 mchana. Tukaambia sasa, je, sisi maiti yetu tunaipata vipi? Wakatuambia tutafanya hiyo, itakuwa ni jukumu la Muhimbili. Akamwambia sawa, kama ni jukumu la Muhimbili, tunataka uhakika kujua sisi shida yetu ni mtoto wetu tu. Kwa sababu maana hata hivyo pale mochwari mara ya kwanza tulivyoenda kuwauliza kuwa jamani, hii maiti sio ya kwetu, walikuwa wanatuambia simchukue tu hata hii mkazike. Tukamwambia tutachukuaje maiti ambayo sio ya mtoto wetu? Mtatupaje maiti ambayo sio ya ndugu yetu? Mimi simjui, hanijui, nichukue mtu niende nikazike kitu ambacho sio cha kwangu. Basi ndo pale sasa wakatuambia hizo process zao watazifanya wao, itaenda sijui waende mahakamani, sijui waapishwe ili maiti ile ifukuliwe, tuletewe maiti yetu na yule apelekwe kwao. Tukamwambia sawa, vyote hivyo sawa. Je, na gharama ambazo sisi tumetumia nyumbani jana, na ndio ilikuwa siku ambayo tunamaliza msiba, umati tuliouacha hapa nyumbani inakuwaje? Kwa sababu sisi tulishamaliza, ina maana tena utaanza kuingia kwa ndugu, tuanze kujichangisha kuwa kuna angalau sadaka ile ya kusaidia nini pale, inakuwaje? Maana tena sisi sasa hivi ina maana mtu tena pesa huna, umemaliza kutokana na hali hiyo. Wakatambia tutulie, tuwe na uvumilivu kwanza, maiti ifike. Itakapofika wao ndo watakapojua.
Kwa hiyo ndo tunasubiria hiyo maiti ifike, ila wametupigia simu wametuambia kana kwamba maiti inakuja. Walituambia ilikuwa ifike saa 6 mchana huu. Saa 6 tena hii imefika, wanatupigia simu wanatuambia ile gari iliyobeba maiti imepata nini, imeharibika njiani. Kwa hiyo liko kwenye matengenezo, lakini midali ya saa 9 saa 10 maiti itakuwa imefika. Lakini sisi tunataka kwenda, ndio maana tumwambia tunataka tukifika Muhimbili nikathibitishe maiti ya mwanangu, nitahakikisha ni yeye ama sio yeye. La, nikifika hapa nataka kwanza wanivulie nguo, nihakikishe wamenivulia nguo, nihakikishe nimuone ni mwanangu. Hata kama anamong'onyoka nyama, hata kama anamong'onyoka wadudu, niko radhi kumkagua mwanangu, kwa sababu kitendo alichonifanyia sitakisahau katika umri wa maisha yangu. Inaniuma sana, kwa sababu hicho kitendo huwezi kusema kuwa na kwamba huu ni uzembe umetokea sehemu gani. Ina maana walikuwa hawamjui mami, hawamjui Teresia. Ina maana ni vitu tayari waliharibu wao. Ina maana kadi ya mami iliwekwa kwa Teresia na ya Teresia ikawekwa kwa mami. Kwa hiyo hata wale watu wa mochwari, ina maana walipofika kuchukua, sielewi kama na wao wanajua hiyo issue au hawajui, lakini ina maana walitoa ile maiti na wala walimng'ang'aniza hata baba yao kumwambia babake na marehemu kuwa huyu ndo mwanao, mbona ana kadi yake? Na yule daktari naye anasema kuwa wanakuaga na kadi hizi mbili, ambayo moja inakaa ndani ya kifua na nyingine inakuja kukaa juu ya shuka. Lakini sasa baada ya kufika pale, wale walikuwa hawana hizo kadi mbili, walikuwa na kadi moja tu. Mami alikuwa na moja na Teresia na maana alikuwa na moja. Sasa hatujui kama kweli walikuwa nazo moja moja ama vipi. Ndio hivyo ilivyokuwa.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you